Kuna huko, kuna huko. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Goni. Nakumbuka siku tulikuwa tuna maji yalikuwa yamejaa, mvua imenyesha, maji yamejaa, tukawa tunasaidia kutoa maji kwenye nyumba. Akaniambia bwana, jamaa karudi, twenzetu. Tukaenda tena kwake. Kwenda kwake nini? Akanisikiliza, akasema tukutane jioni usiku, njoo Biwani. Jioni usiku ile nikaenda nikamkuta kakaangu Kasimu Mganga, alikuwa na Zedi Anton. Mimi sijatoka kipindi hicho. Kasimu Mganga na Zedi Anton wapo pale. Nilipofika pale akasema kwamba jamani, nimemuita kijana anasema anaimba, lakini nataka tumsikilize. Je, anaweza kuimba? Kama hawezi kuimba niambieni. Ikabidi nianze tena kuimba mbele yao. Nikaimba kwa nasikiza, nikiimba nyimbo ya kwanza akasema sema imba nyingine. Ananiambia Zedi Anton imba nyingine. Nilipomaliza kuimba, namshukuru Mwenyezi Mungu, Kasimu na Zedi Anton wote walinipokea vizuri. Akamwambia kwa jamaa anaweza. Ndio mara ya kwanza akanunulia soda. Hata Mungu anamtoa. Akanunulia soda. Akaniambia sasa bwana mdogo, nasafiri mwezi kama wa 10, tukutane mwezi wa 4 mwakani. Kweli. Ikaenda sasa, bahati mbaya aliposafiri kurudi kwake akawa amepata ajali. Alipokuwa amepata ajali, anakaa hapa karibu, Tandale. Namshukuru sana. Sana sana sana. Bado anaelezea story yake, lakini still namshukuru sana. Basi nikamwambia bwana taarifa, bwana papa amerudi bwana. Kama vipi wenzetu? Nikaenda kwa papa, pale. Kulikuwa kuna ndugu zake. Akamwambia bwana mdogo, sasa mimi nimerudi. Tunafanyaje sasa? Sasa kipindi kile alikuwa kwa sababu pata ajali atoki, anakaa tu ndani. Nikasema hii ndio timing nzuri na mimi natumia hii. Kila siku nitakuwa niko mlangoni hapa. Akaniita siku ya kwanza nikaenda pale, nakumbuka na CD. Sasa mama alikuwa anakereka. Anaomba kila siku huyo mtu anakuita tu afa akusaidii, kama vipi usiende. Nikamwambia mama, mtu kutoa hela zake sio kirahisi hivyo. Lazima nikubaliane na yote. Hicho kipengele kinafundisha kwamba usiogope kunyanyasika, kwa sababu mtu hawezi kusaidia kirahisi, lazima umuoneshe kama una nia. Pengine alikuwa ananipima imani kama mvumilivu. Basi nikaenda zako, hakuna siku ambayo siwezi kuisahau. Kuna siku moja bana aliniita, alivyoniita pale, mimi nilikuwa naenda na deki yangu. Kukawa kuna mabinti kama watatu. Katika hao mabinti mmoja mimi alikuwa ni mwanamke wangu. Sasa yeye hajui chochote. Na mimi siwezi kufika pale nikasema naenda kuomba msaada, kuna ni demu wangu. Kama mwasi wake je, sina kosa kibarua. Nikakaa pale akamwambia sasa mabinti naomba msikize kwa makini. Huyu kijana bwana mdogo kanifuata nimsaidie, akasema anaweza kuimba. Nataka mumsikilize, anaweza kuimba au la. Kama hawezi kuimba, nakupa pesa yangu nikwasaidia watu yatima. Ngana dada nimeadhirika. Ikabidi nianze kuimba mbele ya demu wangu, sio kama unanielewa kwa makini. Sasa kitu ambacho hakukijua kumbe ndio ilikuwa mimi safari yangu, kwa sababu kile nilikuwa nikiimba wale hata nikiimba utumbo wananisifia. Eh bwana, huyu mtoto balaa. Kila nikiimba akasema ngoja, akamwita mshikaji mwingine hivi, tulikuwa tunashindanisha, yani kapiga bongo sasa pale pale, mimi na mshikaji mmoja hivi. Naimba naye anaimba, naimba naye anaimba. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu akanipokea. Nakumbuka kuna nyimbo moja hivi niliimba, kulikuwa kuna ndugu zake mpaka wakalia pale. Nitawapa. Basi kuanzia hapo ndo siku hiyo akanichukua rasmi, tukafanya project ya kwanza ya Nenda Kamwambie. Kufanya Nenda Kamwambie, na kweli Nenda Kamwambie ikatoka, nikafanikiwa, safari yangu ikaanzia pale. Story hiyo fupi na kuelezea Papa Misifa, tena namshukuru sana sana, kwa sababu vile vitu vilifanya mimi kuipata ile nafasi nitumie kwa umakini sana, kwa sababu nikajua kama ikiniponyoka hii nitakutana na miezi sita, miezi sita mingine mingi. Na Papa Misifa kule akanifanikisha, nikatoka Nenda Kamwambie, ikaja Mbagala, mpaka leo niko nafanya kazi na kina Mkubwa Fella, Waltale, Slam Mendes, watu wengine tofauti. Ndugu zangu wa Tandale, siku ya leo mimi nimekuja kwenu kuilia birthday nyumbani kwetu. Kwanza kabisa niwaambie, niwahakikishie kwamba ile msemo wa mtu kutoka Tandale kudharaulika sasa hivi umekwisha. Kwa sababu ukizungumzia Mziki lazima uhitaji Tandale. Lakini chengine, mimi siamini eti mimi nimeandikiwa mimi tu Tandale. Kama mimi niliweza na wewe unaweza. Yaani kama mimi niliweza, wewe pia unaweza. Cha muhimu ni kukaza, cha muhimu ni kupambana sana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana. Lazima uwe mwaminifu. Lakini chengine ndugu zangu wa Tandale, nikasema leo kuja nyumbani kusherehekea tu birthday yangu hivi hivi. Itakuwa ni kichekesho. Nimekuja leo kuwapa bima ya afya ndugu zangu wa Tandale 1000.